Kutekeleza amri. Ningependa tuangalie masharti ya kutekeleza amri na kisha tuangalie masharti ya kusamehewa madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani, na kalima yetu itakuwa imeisha. Ndugu zangu katika imani, inapokuja amri ya Allah tabaraka wa taala, kuna masharti ya msingi ambayo inatakiwa yazingatiwe na kila mmoja yafanyie kazi, na hapo ndipo tutaweza kupata athari ya ibada ile ambayo tunafanya au zile ambazo tunafanya. Sharti la kwanza, ndugu zangu katika imani, la kuitekeleza amri, sharti la kwanza ni alilmu bihi. Tukiwa tunakumbushana, kwa sababu ni yale yale ambayo tunakumbushana siku zote, alilmu bihi. Inapokuja ni amri ya Allah tabaraka wa taala, sharti la kwanza alilmu bihi, hiyo sharti uijue, hiyo amri uijue. Ilmu bihi, kujua hiyo ibada iliyokuja. Na sharti la pili ni hubbuhu. Hiyo sharti umeshaijua, amri umeshaijua ya Allah tabaraka wa taala. Sharti linalofuata hubbuhu, uipende. Ina maana ukiipenda ile amri aliyoiamrisha Allah tabaraka wa taala, utakuwa ni mwepesi wa kuitekeleza amri hiyo, na mwisho wa siku utaondoka una faida. Sharti la tatu alazmu ala alfi'l. Ukishajua na ukapenda, azmu ala alfi'l, ulete azma ya kutenda, ulete maazimio, ulete maazimio ya kutenda. Sasa uazimie kutenda kikweli kweli, isiwe ni bahati mbaya. Alazmu ala alfi'l. Ama sharti la nne ni alamal, utendaji mwenyewe, utende, uingie kwenye utendaji mwenyewe, utende ukiwa uko makini. Lakini pia sharti la tano la kuitekeleza amri inapokuja ni al-ikhlas, kuwa mkweli, uwe na ikhlas, uwe ni mweupe, uwe umetakasika, uwe ni msafi. Yale yanayoonekana nje ndiyo hayo hayo yaonekane ndani. Al-ikhlas, ulivyo ndani ndivyo na nje uwe hivyo, lakini ukusudie ile ibada ya Allah tabaraka taala, amri ya Allah tabaraka wa taala, ukusudie kuzipata radhi za Allah tabaraka wa taala, sio ukusudie kuipata dunia. Sharti la sita katika masharti ya kutekeleza amri ni athibatu alaiha, athibatu alaiha, uthibiti kwenye amri hiyo. Usifanye ibada kimchezo mchezo, usifanye ibada kimazoea, usifanye ibada kwa mzaha. Athibatu alaiha, usimame wima, uthibiti, uwe mkweli, uthibiti kweli. Na katika kuthibiti kuna mafanikio makubwa mno ambayo wewe mwenyewe kwa kuthibiti kwako utayaona, na kwa kutothibiti kwako pia vile vile utaona hasara itakayopatikana. Sharti la saba na ambalo litakuwa ni sharti la mwisho katika masharti ya kutekeleza amri ni alhadhar ala ma yahbituhu, kuchukua tahadhari na yale yanayoweza kuharibu ibada yako, kuchukua tahadhari kwa yale ambayo yanaweza kuwa ni sababu ya ibada yako kuporomoka. Umetumia muda mrefu, umetumia mali nyingi, umetumia nguvu nyingi, uchovu kwa hali itakavyokuwa, lakini ukatoka bure kama hujawahi kufanya chochote. Kwa hiyo athibatu alhadharu ala ma yahbituhu, kuchukua tahadhari kwa kile ambacho kinaweza kikaharibu ibada yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuko kwenye ibada ya saum. Saum ni amri ya Allah tabaraka wa taala, ni lazima kwa kila mmoja wetu. Ebu pambana kwa namna itakavyokuwa, uthibiti kwenye haya masharti saba, na uthibiti kweli na ukweli wa kuthibiti. Tukimaliza pointi hiyo, tuingie pointi nyingine ambayo ni masharti ya kusamehewa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, imekuwa baadhi ya watu wengi unapoingia mwezi wa Ramadhani au unapokaribia mwezi wa Ramadhani, watu wengi huwa wanafanya maandalizi. Na wala sijasema kwamba maandalizi hayo ni haramu.
Watu wanaweza kununua vyakula, watu wanaweza wakachanja kuni, wakafanya watakavyofanya ili Ramadhani iwakute wakiwa wametulia. Ndiyo, hatusemi ni haramu, lakini sasa tatizo ni kwamba watu wameegemea upande huo tu, hawashughuliki na nafsi zao. Nadhani jana tulikuwa na darsa lilikuwa linazungumzia ni vipi tuipokee Ramadhani. Watu hawashughuliki na nafsi zao, mwisho wa siku wanajikuta wako kwenye Ramadhani, na mwisho wa siku Ramadhani inaondoka, hawana walichonacho. Ndugu zangu katika imani, masharti ya kusamehewa madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mujibu wa wanachuoni, masharti ni matatu ya kusamehewa madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, pale ambapo alisema katika hadithi ambayo wengi wetu tunaijua au tunaisikia au sio ngeni kuisikia, kwamba man sama ramadhanan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba kwa yoyote yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan imanan, kwa imani, wahtisaban, na akiwa na matarajio ya kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Ndugu zangu katika imani, angalia vizuri hapa, man swama ramadhanan imanan, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan imanan, kwa imani, imanan ay imanan jaziman ghair mukhalata bishak, imani ya moja kwa moja ambayo haijachanganyikana na shaka yoyote ile, imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwamini, lakini imani ambayo haina shaka bifardhiyatihi, imani ambayo haina shaka kwa kule kufaradhishwa saumu ya Ramadhani, imani ambayo inakutengeneza wewe mtendaji, mfungaji, ujitambue wewe ni nani na kwa nini unafunga na unafunga ili upate nini. Imana jazima. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ina nafasi kubwa katika huu umma, ikiwa ni yenye kubainisha malipo na utukufu wa saumu zetu. Imana jaziman, ikiwa pia vile vile ikiwa imelalia kwenye tauhid, ay imanan ghair mukhalata bishak, ikiwa inaturudisha kule innamal a'mal binniyati wa innama likulli mri'i ma nawa, ikiwa inaturudisha kule kwamba hakika si vinginevyo matendo ya mtu, matendo ya mja yanakubaliwa kulingana na nia yake, lakini hatolipwa yoyote yule kile atakacholipwa isipokuwa ni kutokana na nia yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nia zetu katika saumu ya Ramadhani zinakuwa zikoje? Wanachuoni wakasema hilo ni sharti la kwanza, imanan, na imekuja kwenye kauli ya Allah wakati anaamurisha kufunga ni ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam imanan. Sharti la kwanza ni iman, na sharti la pili wahtisaba, ni kutarajia malipo, muktadha ikhlasa, linalokupelekea kuingia kwenye ikhlas ambayo tumetangulia kuizungumza kwa upande wa masharti saba ya mtu kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huku imekuja ni sharti la pili la kusamehewa madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sharti la tatu, na hapo ndipo Waislamu, mimi mzungumzaji na wewe unayenisikiliza, tuwe makini zaidi. Manake tunaweza tukasema hivyo, mwisho wa siku mtu kaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, yani mtu anaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani alivyo, kwa sababu anajua Ramadhani ni mwezi wa baraka, Ramadhani ni mwezi wa tauba, Ramadhani ni mwezi wa maghfira, Ramadhani ni mwezi wa rahma, wa kadha wa kadha. Tena mtu mwingine anathubutu kusimulia kwamba Ramadhani ni mwezi wa baraka, Ramadhani ni mwezi wa rahma. Unajua, mimi nilikuwa sijui nitafungaje saumu ya Ramadhani, nilikuwa sina mbele wala nyuma, sina sukari, sina nini. Kwa hiyo bwana, ilipoingia Ramadhani, wallahi, njia ilipojitokezea sukari sijui na nini, matumizi kwa kweli yamekuwa ni mazuri kabisa. Mtu anadanganyika na hayo kweli. Ndugu zangu katika imani, tuangalie sharti la tatu. Sharti la tatu ni ijtinabul kabair. Sharti la tatu ndugu zangu katika imani ni mtu kujiepusha na makosa makubwa, kujiepusha na madhambi makubwa.
Haya ni masharti matatu ya kusamehewa madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani: kufunga kwa iman ya kweli, imana njazima ya moja kwa moja ambayo haina shaka ndani mwake, muktadha bitauhid, ambayo ndio inakuhukumu kukuleta kwenye tauhid, wahtisaban, kutarajia malipo, yani ikhlas, wajtinabu lkabairi, na kujiepusha na madhambi makubwa. Katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema kwamba alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba salawatul khams, swala tano, waljumuati ila aljumua, swala ya Ijumaa hadi Ijumaa nyingine, wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani hadi Ramadhani nyingine, mukaffirati lima bainahunna idha jtunibatil kabair, kwa riwaya nyingine idha lam tughsha alkabairi, kwamba swala tano hadi swala tano, Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani nyingine ni kafara ya madhambi, ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, idha jtunibatil kabairi, endapo huyu mtu mfanya ibada atajiepusha na madhambi makubwa. Sijui kufikia hapo mtakuwa mmenielewa vizuri. Hizi ni sababu au ni masharti ya kusamehewa madhambi yako ndani ya mwezi wa Ramadhan ikiwa hauna madhambi makubwa. Na ndugu zangu katika imani, tufahamu kwamba salihul amal zote, matendo mema yote, matendo mema yote utakavyokuwa unayafahamu ni sababu ya kusamehewa madhambi madogo madogo. Lakini madhambi makubwa alkabair, ushirikina, ndio huo huo uchawi, wizi, zinaa, dhulma, kuchonganisha, fitna, vitu mbalimbali, madhambi makubwa. Ndiyo umeuza kiwanja mara tatu, sio cha kwako, lakini umejitahidi umekiuza mara tatu, na wakati huo ukijiita mtaalamu, alafu Ramadhani imeingia na umefunga. Wewe kuna kazi. Na wakati mwingine tunajiliwaza sasa, basi bwana, hiki nilichokifanya madamu Ramadhani nimekuta niko hai, basi hilo nimesamehewa. Hapana, madhambi makubwa yanasamehewa kwa tauba. Madhambi makubwa yanasamehewa kwa tauba. Ama hizi swalihul amal, matendo mema ikiwemo Ramadhan na ibada nyinginezo, ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi madogo madogo. Na nadhani dakika zitakuwa zinaelekea, zitakuwa zimeisha, kwa sababu kalima ni fupi. Kikubwa ufahamu kwamba masharti ya kusamehewa madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhan ni kufunga kwa iman, ni kufunga kwa ihtisaba, yani ikhlas, na kujiepusha na madhambi makubwa makubwa. Kama una madhambi makubwa hayo, sasa ujipange, ndio tunayosema uombe tauba, uombe tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama itakuwa ni kwa Allah yataallaq ma Allah, kama inakuwa ni moja kwa moja kwa Allah, omba tauba kwa kupitia masharti matatu. Wengine wamesema ni masharti matano: kujitoa kwenye maasi, na imekuja lugha ya iqla, kujing'oa moja kwa moja kwenye maasi, kujuta kwa yale uliyoyatenda, na uazimie usirudie tena. Hayo ni masharti ya tauba, kama alivyosema Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu katika masharti ya tauba alipokuwa anatafsiri hadithi ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale mwishoni, taubatun nasuha, akasema ni ayyazima al-abdu ala alla yaud fi dhambi kama la yaudu laban fi dhar'i, kwamba tauba ya kweli ni ile ambayo mtoaji wake mwenye kuitoa tauba hiyo aazimie kwamba hatorudia kwenye madhambi, hatorudia madhambi tena, kama ambavyo maziwa ukishayakamua huwezi kuyarudisha kwenye matiti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wewe ni alam binafsika, wewe ni mwenye kujua zaidi nafsi yako kuliko wengine. Hebu angalia umebeba nini, angalia ulionayo, usidanganye nafsi yako, uweze kuomba tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili uzipate rehma na kheri zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Usije ukakaa tu ukaridhika na kula daku na kufuturu ukasema mimi hapa nimemaliza, kwa sababu Ramadhani imekuwa ni bahati imenikuta niko hai. Lakini kama Ni kosa, ni dhambi ambalo linataalaki na haki ya wanadamu, hapo utalazimika kurudisha kile ulichokichukua au kumwendea mtu kumwomba msamaha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kalima yetu ilikuwa ni hiyo iliyokuwa imebeba vipengele viwili vyenye mazungumzo tofauti: masharti ya kuzitekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na masharti ya kusamehewa madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wabillahi tawfiq wa sallallahu awqatakum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.